Naam, shukrani sana kwa kuendelea kusalia nasi na sasa ni habari za biashara na uchumi. Karibu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Kagera imeteketeza tani 30 za bidhaa bandia na haramu zilizokamatwa zikiwa zimeingizwa kutoka nchi jirani, ambapo bidhaa zilizoteketezwa ni pamoja na pombe, sigara, vipodozi bandia na bidhaa mbalimbali za vyakula. Kwa mujibu wa TRA, bidhaa hizo zilikamatwa katika operesheni ya kudhibiti magendo na bidhaa zisizokidhi viwango vya ubora na usalama. Taarifa zaidi na Jackius Joachim.
Akizungumza wakati wa zoezi la uteketezaji wa bidhaa feki, kaimu meneja wa forodha mkoa wa Kagera TRA amesema kuwa endapo bidhaa hizo zingeingia sokoni zingeweza kusababisha madhara makubwa kwa afya za wananchi, kuathiri ushindani wa kibiashara na kuikosesha serikali mapato, huku akisema kuwa bidhaa hizo ni wastani wa tani 30.
Bidhaa hizi ambazo tunaendelea na uteketezaji wake kimsingi ni takribani wastani wa tani 30. Bidhaa hizi zote kimsingi kama tusingefanikiwa kuzikamata na zikaingia kwenye jamii zingeweza kusababisha madhara makubwa sana ya kiafya kwa wananchi wetu, lakini vile vile kusababisha madhara makubwa sana ya kimazingira.
Au hakuharibu hizi bidhaa ambazo hazikizi ubora. Kuna baadhi ambazo zime expire, kuna zingine ambazo hazijakizi viwango na bidhaa ambazo ziliingizwa kimagendo ambazo zimeisha muda wake wa matumizi. Lakini pia na washauri wananchi kuwa wanaangalia bidhaa wanazotumia kama hazija expire, lakini pia kama zina nembo za ubora. Kwa Tanzania inakuwa na nembo ya ubora imeandikwa TBS.
TRA mkoa wa Kagera pamoja na TBS zimewataka wafanyabiashara kufuata sheria za uingizaji bidhaa nchini na kuzingatia viwango vinavyotakiwa.
Hizi tunazoteketeza leo ni bidhaa hatarishi ambazo hazifai kulipiwa kodi. Lakini katika mazoezi yetu pia tunakamata bidhaa ambazo sio hatarishi lakini zimekwepa utaratibu na hivyo zimekwepa kodi za serikali.
Kuna vipodozi ambavyo tumeteketeza hapa ambavyo haviruhusiwi, ambavyo vina viambata sumu. Wanapotumia vinaathiri ngozi na pia husababisha baadaye madhara makubwa na magonjwa kama kansa.
Kutoka mkoani Kagera, Jacques Joachim, Channel 10.
Pamoja na serikali kupunguza bei za mafuta ya petroli na diesel, baadhi ya wafanyabiashara wamedai kuwa punguzo hilo halijaleta mabadiliko yoyote katika gharama za usafirishaji wa bidhaa na hivyo kusababisha bei za bidhaa hizo kuendelea kuwa juu. Kutoka Dodoma, mwandishi wetu Roda Simba ameandaa taarifa ifuatayo.
Wakizungumza na Channel 10 jijini Dodoma, baadhi ya wafanyabiashara wa soko kuu la Majengo wamesema kwa sasa biashara imekuwa ngumu kutokana na bei ya bidhaa kuwa juu licha ya bei ya mafuta kushuka kidogo.
Tangu mafuta tumevyosikia amepanda bei, kwa bidhaa imepanda bei. Kama mimi viazi nilikuwa nalangua laki, sasa hivi naambiwa 150,000 mpaka 130,000 gunia. Umeona, na bidhaa inakuwa haitoki kwa wakati.
Toka mafuta ya jinsi yalivyopanda na bidhaa nazo tena zikapanda nazo tena juu. Kitunguu tulikuwa tunachukua kwa mfano kama labda super tulikuwa tunachukua 200,000, sasa hivi hapa super tunachukua kwa 230,000 mpaka na 40.
Nao baadhi ya wafanyabiashara wamesema mabadiliko ya majira na kupungua kwa uzalishaji wa baadhi ya bidhaa ni mojawapo ya sababu zinazochangia kuongezeka kwa bei ya bidhaa sokoni, huku wakiomba serikali kuendelea kupunguza gharama za mafuta.
Bidhaa hivi sasa ziko juu kutokana na nyakati zenyewe za kiangazi, sababu ukiangalia nyakati za kiangazi kila biashara inakuwa ina bei yake.
Na viazi viko juu kutokana na viazi vyenyewe sasa hivi. Viazi ni kusema mafuta, tukiweka mafuta ni sawa, lakini nao ukiweka sana, ukiangalia asilimia kubwa saizi walaji wa chips ni wengi.
Wakati maelfu ya wafanyabiashara na wajasiriamali wakiendelea kunadi bidhaa zao katika maonesho ya 50 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba, wakala wa vipimo WMA umehamishia huduma zake moja kwa moja kwenye mabanda ya washiriki, ukitoa elimu ya matumizi sahihi ya vipimo na ufungashaji wa bidhaa ili kuongeza ubora wa bidhaa na kulinda haki za walaji. Kisa Mwaipiana na ripoti.
Akizungumza katika viwanja vya maonyesho hayo, meneja wa wakala wa vipimo mkoa wa Ilala Mahono Nation amesema lengo la kampeni hiyo ni kuhakikisha wafanyabiashara na wajasiriamali wanapata elimu ya kutosha kuhusu matumizi sahihi ya vipimo na namna bora ya kufungasha bidhaa ili ziweze kukidhi viwango vinavyotambulika ndani na nje ya nchi. Aidha, amesema utoaji wa elimu hiyo unatekeleza maelekezo ya serikali ya kuzisogeza huduma karibu na wananchi kwa kuwafuata wafanyabiashara katika maeneo yao ya biashara badala ya kusubiri wafike katika ofisi za taasisi hiyo.
Zoezi hili litakuwa likifanyika kwa mabanda yote ambao watu wanatumia vipimo. Kwa mfano kwenye mabanda TWCC tumekutana na watu wengine wana changamoto ya ufungashaji ambao hakuwa sahihi, wengine wanafungasha sahihi. Wale ambao hawajafungasha sahihi tumewaelimisha na kuwapa maelekezo ya kivipimo. Kiujumla ni watu wafanyabiashara kutumia vipimo sahihi.
Na mwisho wa habari za biashara na uchumi, Esther Mtebe atakuwa hapa kutujuza kwa upande wa habari za michezo na burudani. Endelea kubaki nasi.